Bana, mambo vipi mtazamaji wangu? Ni mimi hapa tena Sport Lady wako Jesca Mushy. Leo Sport Lady wako nimekutana na mwanamichezo hapa. Nataka nimuulize swali. Mambo vipi kaka?
Ah, safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Tunaona kwamba ligi kuu ya NBC Premier League imeisha na kila mtu anaona ni kipi kikosi chake bora.
Yeah.
Wewe kama mchambuzi, wewe kama mwanamichezo, nataka uniambie ni kipi kikosi chako bora kwenye msimu huu wa 2024 2025.
Oh, wow. Kwanza ligi imeisha na wachezaji wengi wameperform vizuri, lakini mimi binafsi na kikosi changu ambacho najua hichi ya kinaweza kufanya jambo zuri sana. Ya, kwanza mimi nikianza na kikosi changu bora cha ligi, golini nitakuwa na kipa mwenye clean sheet nyingi zaidi. Ya, huyu namuongelea nani Kamara, Musa Kamara Spider. Lakini fullback right ambapo ni fullback namba 2 kwangu mimi nitaondoka na Lusajo Mwaikenda kutoka pale Azam. Nimemwona ni bora kwa sababu ni kulinganisha na kina Kapombe, umri umeenda wazee, kwa hiyo nimeona mimi niende na Lusajo. Lakini beki wa kushoto, beki ambaye amedeserve kwa muda mrefu, siwezi kumwacha Mohamed Hussein. Bado ndo beki wangu bora wa kushoto kwa beki namba 3. Nikija kwenye center backs hapa, siwezi kumwacha Baka. Ndio beki ambaye the favorite back wakati. Nitaondoka na Baka kama namba 5, lakini nitaondoka na Abdulrazak Hamza kama namba 4 kwa sababu ni kijana ambaye ametulia sana. Wengi wanaongelea kuhusu mabeki wengi, lakini Abdulrazak Hamza amedeserve, yani amekuwa ni mchezaji ambaye ni mtulivu, ja timu inafanya vibaya muda mwingine mabeki wanachoma, lakini yeye amekuwa ni mtulivu sana. Lakini nikija kwenye eneo la midfield nikianza na namba 6, kwangu mimi naondoka na Aucho. Aucho ameweza kudeserve vizuri sana kabisa. Kwa mimi kutoka Young Africans pale Aucho amekuwa ndo muhimili mkubwa.
Kutoka pale Young Africans.
Haimbwi, lakini utamuona kwenye matukio muhimu. Kwenye matukio kipindi timu ambayo inahitaji kukaba, inahitaji kushambulia, ni chachu moja wapo. Inaanzia katika eneo lake la Aucho pale namba 6. Lakini nikija kwenye winga ya namba 7, mimi kwangu nitaondoka na Pacome Zouzoua Pedo. Nitamtumia kama winga namba 7.
Young Africans pia.
Kutoka Young Africans nitamtumia Pacome. Lakini nikirudi kwenye kiungo ya namba 8 pale, nitadeserve kuondoka na Ngoma, japokuwa nitaulizwa maswali kwa nini Ngoma.
Kwa nini Ngoma?
Nitaulizwa maswali kwa nini Ngoma. Lakini Ngoma amekuwa ni mtu ambaye timu inakuwa na pressure, lakini bado Ngoma ana deserve kama mtu mzima, kama mchezaji kiongozi. Ukiongelea mafanikio ya Simba mpaka inafika finali, huwezi kumwacha Ngoma. Yeah. Yani timu ina pressure lakini bado anaituliza na anaongea na wachezaji wake vizuri. Nikienda eneo la namba 9 pale, nitaondoka na Jonathan Sowah. Nitaulizwa sana kwa nini?
Singida Black Stars mwamba.
Yeah. Yeah. Kwa nitaulizwa kwa nini nimemwacha Ateba, nimemwacha Mkwala,
Umemwacha Ateba, ukamchukua.
nimemwacha Dube.
Yeah.
Lakini kwa nini Jonathan Sowah?
Why yeye?
Kwa sababu kwanza amedeserve, ameingia katikati ya msimu, lakini unamuona idadi yake ya namba ya magoli ambayo ameifunga inatisha.
Yaani kacheza muda mfupi lakini ana magoli mengi, ndio unachomaanisha?
Yeah, inatisha. Na sio kwamba tu inatisha, yani ni mchezaji ambaye yani unamuona speed yake ikiwa uwanjani, iwe timu ndogo iwe timu kubwa, lakini bado utamuona jinsi gani anaisumbua.
Anawasumbua.
Yeah, na anawafunga. Lakini ukija kwenye eneo la namba 10,
Sasa hapo sasa.
hilo haifichiki. MVP wangu Ahoua.
Wewe ushajipatia MVP tayari. Jamani mwamba uko ashampatia MVP wake kabla hata bado MVP hajatangazwa, yeye ashampata MVP wake. Nani huyo?
Ahoua.
Simba Sport Club.
Jean Charles Ahoua. Kwa sababu gani nasema Ahoua? Kwa sababu unamuona yeye hajafanya vizuri tu kwenye ligi ya ndani, mpaka ligi ya kimataifa namuona amefanya vizuri. Yeah, Simba imekuwa kama ndio roho ya Simba sasa.
Umesema wewe kwako MVP ni nani? Ahoua. Lakini mpaka sasa hivi kuna kuwa na sintofahamu, wengine wanasema Pacome. Wewe kwa nini umeamua kumchagua Ahoua moja kwa moja?
Watauliza sasa, kwa sababu unajua Ahoua hajawa gari la msimu, limekuwa gari la msimu wa mwaka mzima. Lakini tunapoongelea Ahoua wengine ambao wanatafsiriwa, ni watu ambao wamewaka hapa maji ya jioni. Unajua ligi inaisha mtu ndo anawaka afa anajiita MVP, huo ni uongo.
Au sio?
Lakini ligi inaanza mtu anawaka mpaka ligi inaisha hajawahi kufifia kwenye mashindano yote ambayo amecheza. Kwa hiyo ana deserve kuwa MVP au. Ndio maana namba 10 wangu bora katika kikosi hiki. Lakini nikienda eneo la sala namba 11, mimi naondoka na Mpanzu. Hiyo ipo wazi. Nitaondoka na Mpanzu.
Au sio Kibisawala wanamuita Simba Sport Club.
Yeah. Kwa sababu ameingia naye dirisha dogo, lakini kazi yake imekuwa kubwa. Ukiongelea yule msingi wa Simba, mtu namba 1 ambaye hawezi kupewa senki yote iwaje pale Simba ni Mpanzu.
Hiyo ngumu, hiyo ngumu.
Yaani hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ataendelea kubaki Simba pale, ni mtu mwenye kiwango kikubwa sana, ana deserve. Kwa hiyo mimi ndio kikosi changu bora cha msimu wangu ulioisha, lakini kocha wangu bora pia, au sistahili kumtaja?
Ni sawa tu ukimtaja. Sawa tu.
Anajulikana. Fadlu Davids.
Huyu mama atakuwa shabiki wa Simba ni?
Hamna, yani ni watu ambao wamedeserve.
Kocha wako?
Fadlu Davids. Kwa sababu kwa nini Fadlu Davids?
Kwa nini umemchagua Fadlu wakati tunaona hajachukua kombe lolote la ndani? Lolote hajachukua, lakini umeamua kumchagua yeye. Why yeye?
Yeah, kwa sababu gani?
Kwa sababu ukisema kwa nini hajachukua kombe, ukitoa Yanga ambaye amechukua makombe yote, timu gani nyingine ya Tanzania imechukua kombe?
Hakuna, ni Yanga peke yake.
Ni Yanga peke yake. Timu gani ya pili kwenye msimamo wa ligi?
Ni Simba.
Kwa hiyo kwa nini usimsifie Fadlu kuifikisha Simba pale alipo?
Kwa sababu hana kombe lolote.
Hana kombe lolote, timu gani nyingine ina kombe lolote?
Hakuna.
Basi ni Fadlu Davids.
Mtazamaji wangu, nilikuwa na Mwamba hapa. Anaitwa, hatuja kutambulisha jina lako, anakuita nani Mwamba?
Naitwa King Chedego.
King Chedego.
Yeah.
Mtazamaji wangu, kama ulivyoona niko na Mwamba King Chedego hapa. Ametuambia ni yupi MVP wake, ametuambia kikosi chake bora. Pia vile vile hajakaa kimya, ameamua hadi kumtaja ni yupi kocha wake bora. Naomba nikuulize, kwako wewe yupi mfungaji wako bora
Wa ligi au
wa ligi, mashindano yote tu ya ndani ya Tanzania?
ligi anajulikana ni Ahoua. Kwa hiyo huwezi ukaenda mbali. Ni Jean Charles Ahoua ndo mfungaji bora wa ligi yetu.
Asante sana. Ndio hayo tu kwa leo mtazamaji wangu, hadi wakati mwingine. Ulikuwa na mimi Sport Lady wako Jesca Mushy.